Mwimbaji bado hajajivuruga, hajajichanganya. Ndio maana unakuta nyimbo zake zinagusa mioyo, na nyimbo hizo zilishaimbwa kwa sababu anaimba mifumo ya, anaimba ni kama nyimbo za wokovu, kama tenzi, lakini anaziimba katika roho, haziimbi kwenye mfumo wa msisimko kama wanavyoziimba wengine. Na ndio maana nikwambie kwamba ukiwa na roho wa Bwana, hapa ndipo utagundua kwamba huyu ni mwimbaji katika Mungu ama ni mburudishaji tu, ama ni mtu ambaye ameshatoka katika ulimwengu wa roho, anaimba tu makelele. Kwa nyimbo hizi zimeimbwa na watu wengi sana, hizi nyimbo za wokovu, tenzi, nyimbo za vitabuni zimeimbwa na watu wengi. Kwa nini hazifanyi mabadiliko na kuwagusa watu kama alivyoziimba huyu Israel? Ni kwa sababu wanaoziimba wanaziimba mwilini, hawaziimbi kama vile zilivyovuviwa kutoka rohoni, na wao wakawa wanaziimba katika roho. Kwa hiyo wanaimba ili mradi tu wameimba, na ndio maana haziwagusi watu na wala haziwastui chochote. Kwa hiyo tujue kwamba kama waimbaji tutaimba tu kwa sababu tunaimba, hata tukiimba vipi hatutaweza kuwabadilisha watu. Lakini kazi ya uimbaji ni kuwabadilisha watu, ni kugusa mioyo ya watu, ni kuwahudumia watu kwenye mioyo yao, ni kuwaokoa kwa njia ya nyimbo. Kumbuka, nyimbo zikiimbwa katika roho zitabadilisha na kukomboa watu wengi. Tukifanya huduma hii ya uimbaji kwa njia ya roho, tukaomba Roho wa Bwana akae ndani yetu katika uimbaji, basi kupitia nyimbo zetu tutawaleta watu wengi kwa Kristo. Wanaitikia wamevaa hovyo hovyo, wamevaa kikahaba kahaba. Waimbaji hao wamevaa kikahaba kahaba, wanaomuitikia. Waimbaji wa Tanzania waliokataa kweli ya Bwana, sasa wameenda kuimba na Israeli pale, ndio wanamuitikia. Kwa hiyo ndio changamoto ya waimbaji wanapoanza kumtumikia Mungu katika roho, shetani anapoanza kuwatafuta na kuwashambulia, wanajikuta wamekamatika, kwa sababu wanakuwa hawako makini. Walianza vizuri, wanajikuta wameanguka. Lakini nini ambacho shetani alikuwa anakifanya kwenye tamasha la Israel kule nyuma? Waliokuwa na backup ni mashetani, ni mapepo. Wamevaa kikahaba, ndio wanaosema wanataka kuimba na Israel. Sasa huenda kilichosababisha Israeli asiweze kukemea ama kuzungumza, huenda yeye mwenyewe akawa ameona acha alikubali, kwa sababu labda ameitwa, amekutwa walioandaliwa kuimba labda ndo ni kama hao. Kwa kiufupi, nataka tu niseme sisi kama watumishi wa Mungu tusikubali mafuta yetu yaondoshwe na watu ambao wametuita kwa ajili ya kuhudumia mara fulani, au tumealikwa, ukakuta mazingira hayako sawa pamoja na utumishi wako.
Wakakwambia wale waliokualika fanya 1 2 3, na wewe ukafata. Kama jambo liko kinyume na Mungu kwenye huduma yako, bora usifanye, kwa sababu utakayepata madhara ni wewe. Nilikuwa najaribu kutafakari. Watu wengi kutokana na ulimwengu wa leo, Roho Mtakatifu amezidi kuondoka mioyoni mwa watu. Yaani kadri mwisho unavyokaribia, roho ya unabii inazungumza kwamba Roho wa Mungu ataondoshwa katika ulimwengu taratibu taratibu, kisha atatoweka kabisa mioyoni mwa watu. Roho wa Mungu yuko hapa ulimwenguni kwa uchache sana sasa hivi, kwa watu wachache. Na kadri maovu yanavyozidi kuongezeka, Roho wa Mungu huyu anazidi kuondoka mioyoni mwa watu. Na anavyozidi kuondoka mioyoni mwa watu, maana yake nafasi ile ambayo alikuwa anakaa Roho Mtakatifu inachukuliwa na roho wa shetani, inachukuliwa na roho wa shetani. Kwa hiyo hiyo nafasi ya Roho Mtakatifu basi anaposafiri na kuondoka na kuwaacha watu, hiyo nafasi anaichukua roho wa shetani, na anachukua nafasi ya kutenda uovu, na maisha ya watu yatazidi kubadilika siku hadi siku. Kwa hiyo yule roho wa shetani anapochukua ile nafasi, basi ndiyo maana unaona maovu yanazidi kuongezeka mioyoni mwa watu. Yaani kutenda uovu kwa mwanadamu mwenzake, mwanadamu haoni shida, yeye anaona kawaida kumfanyia unyama mtu, kumuua, kumwaga damu, yeye haoni shida, ni kitu cha kawaida. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anazidi kuondoka mioyoni mwa watu wa ulimwengu. Amewasihi sana muda mrefu, lakini wamekataa, wamezidi kukengeuka na kumkataa Roho wa Bwana anayetubembeleza. Kwa hiyo taratibu Roho wa Mungu anazidi kuhamishwa katika ulimwengu, anatoweka, anatoweka. Na anapotoweka sasa, tunaukaribisha mwisho, tunakaribisha hasira ya Bwana itakayokuja kuiangamiza dunia. Na kwa sababu Roho wa Bwana ameondoshwa mioyoni mwetu, hayupo, na kila tunalowaza linakuwa baya, kila tunalotenda linakuwa baya, kama ilivyokuwa kipindi cha zama za kale, zama za Nuhu. Maandiko yanaeleza kwamba mwanadamu kila alilokuwa akiliwaza lilikuwa ni baya tu usoni pa Mungu. Hapakuwepo na wazo jema waliloliwaza wanadamu. Kwa nini walimkataa Roho wa Bwana mwenye kusihi na kubembeleza kukaa ndani yao? Wakampinga na wakamdharau sana. Waliyakataa maonyo sana, waliyakataa maonyo kwa kuyafata matakwa yao, kwa namna walivyoelezwa, walivyoambiwa, wakahubiriwa, bado walizidi kudharau wajumbe wa Bwana na kuwadhihaki. Sasa angalia jambo hili. Kwa maana hiyo kutakuwa na mambo yanatokea. Mambo hayo yatakuwa ni vigumu kuyaelewa au kuyapambanua kwamba ni mambo ya giza ama ni mambo ya nuru, mambo ya kimbingu au mambo ya giza. Kwa hiyo, kwa sababu taa tutakuwa tumeshazima, taa itakuwa haimo ndani yetu, Maana yake ni kwamba tutashindwa kuweza kutambua na kuzitofautisha roho, roho wa giza na roho wa Mungu. Kuna wachungaji wataonekana kwenye macho yetu ambao wametumwa kwenye maisha yetu, lakini hatutaweza kuwatambua kwa sababu hatutakuwa na kipimio. Kipimio ni nini? Ni yule Roho Mtakatifu tunayemkataa leo. Kwa hiyo, kwa sababu ataondoka ndani yetu, hatutaweza kuzitambua roho, hatutaweza kuzichuja na kuzipambanua. Tutawaona manabii wanaibuka kuhubiri, wanaibuka kufanya miujiza. Hatutatambua kwamba huyu ni roho wa shetani au ni roho wa Mungu, kwa sababu tutakuwa tayari ndani yetu tumemkataa yule roho mwenye kutujulisha ukweli na uongo. Ndo nini kinaendelea mpaka dakika hii? Watu wengi hatutambui watumishi wa Mungu wa kweli na hatutofautishi watumishi wa Mungu wa shetani. Maana yake hatuna kujua, hatuna ufahamu, hatuna macho yayo ya rohoni. Maana yake ndani yetu hakuna roho anayeweza kutufunulia. Na hata hivyo taa zimezima, neno la Mungu pia tumelikataa. Kwa sababu unapomkataa Roho Mtakatifu, hata kama zamani ulikuwa na taa ya kuijua neno la Mungu, maana yake halitaleta matokeo, halitaleta matokeo. Maana yake ndani yake kutakuwepo tu ni kama kukalili mafungu, lakini yale maneno hayataleta matokeo ya kuweza kupambanua zile roho, kwa sababu tutawajua kwa njia ya matendo yao, kwa njia pia ya kuwa na ufahamu wa kulijua neno la Mungu linasema nini juu ya uongo na ukweli. Kwa hiyo ndicho tunachokiona sasa hivi kwenye ulimwengu huu. Tunaona watumishi wa Mungu ni wengi, wanazidi kuhubiri, wanazidi kufanya vitu mbalimbali, wanahubiri injili ya Mungu, lakini tunawadhihaki na kuwatukana kwa sababu yule Roho wa Mungu hayupo mwenye kutujulisha iliyo kweli yote, hayupo ndani yetu, tumeshamkataa, tumemtupilia mbali. Kwa hiyo wote tunaona kama, yani wale ambao ni watumishi wa mashetani tunawaona kuwa ndio watumishi wa Mungu, na wale ambao ni watumishi wa Mungu tunawaona kuwa ni watumishi wa mashetani. Sasa hapo ndipo kuna vice versa ya kuondolewa kwa Roho Mtakatifu na wengi watateketea. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia nini kinaendelea. Nimemuona mwimbaji, baadhi ya waimbaji katika ulimwengu huu wa nyimbo za Injili, wapo waimbaji wengi. Amekuja hapa mwimbaji mmoja nchini Tanzania, bwana mdogo mmoja anaitwa Israel. Nadhani ni Israel, sijui Mbonyi, Israel sijui Mbonyi, ni wa Rwanda huyu. Huyu bwana mdogo ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Lakini kwa sababu adui hakosi kujihudhurisha kwa kila aliyeibeba nuru. Ikiwa utaibeba nuru na usiendelee kujitahadhari, ukaelekeza fedha mbele, utajikuta tu unaanguka katika huduma yako. Ninarudia tena, Israel Mbonyi huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ameimba wimbo Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, yani nirudisha nikilugaluga nikiimba usana amri. Sasa huyu ni mwimbaji mzuri na yuko katika roho, anaimba katika roho wa Bwana. Ndani yake bado kuna mafuta mabichi, ndani yake kuna ule utakatifu wa uimbaji.
Ameyatunza mafuta. Anaimba katika roho, anaimba katika kweli ya ndani, sio mwilini. Anaimba katika roho, kuna roho akiwemo ndani. Sauti utakayoitoa itaenda kufanya mabadiliko ndani ya mtu mwingine anaposikiliza. Sasa waimbaji wengi wameinuka, lakini tunawafuatilia waimbaji wa ajabu. Lakini huyu mwimbaji nataka nikuambie bado hajajichanganya katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nikasema tunaongozwa na Roho Mtakatifu na tutatambua kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Huyu mwimbaji bado hajajivuruga, hajajichanganya. Ndio maana unakuta nyimbo zake zinagusa mioyo, na nyimbo hizo zilishaimbwa kwa sababu anaimba mifumo ya, anaimba ni kama nyimbo za wokovu, kama tenzi, lakini anaziimba katika roho, haziimbi kwenye mfumo wa msisimko kama wanavyoziimba wengine. Na ndio maana nikwambie kwamba ukiwa na Roho wa Bwana, hapa ndipo utagundua kwamba huyu ni mwimbaji katika Mungu ama ni mburudishaji tu, ama ni mtu ambaye ameshatoka katika ulimwengu wa roho, anaimba tu makelele. Kwa nyimbo hizi zimeimbwa na watu wengi sana, hizi nyimbo za wokovu, tenzi, nyimbo za vitabuni zimeimbwa na watu wengi. Kwa nini hazifanyi mabadiliko na kuwagusa watu kama alivyoziimba huyu Israel? Ni kwa sababu wanaoziimba wanaziimba mwilini, hawaziimbi kama vile zilivyovuviwa kutoka rohoni, na wao wakawa wanaziimba katika roho. Kwa hiyo wanaimba ili mradi tu wameimba, na ndio maana haziwagusi watu na wala haziwastui chochote. Kwa hiyo lazima upate kuelewa hili kwamba mtu yeyote aliye na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu hajaondoka ndani ya maisha yake. Akiimba, kinachoimba ndani ni mguso wa Roho Mtakatifu. Sasa kumbuka zile nyimbo za wokovu, nyimbo za tenzi za rohoni, nyimbo za Kristo, nyimbo hizi, nyimbo za vitabuni ni nyimbo ambazo zilitungwa katika wingu, katika roho, na watu ambao walikuwepo na communicated ya Roho Mtakatifu. Wamekufa wakiwa kwenye communicated ya Roho Mtakatifu, wamekufa katika Bwana. Nyimbo zina mafuta, na ndio maana hata akiziimba mtu ambaye hajui kuimba, lakini akaziimba katika hali ya moyo, zinashusha wingu sana hizi nyimbo. Kwa hiyo tujue kwamba kama waimbaji tutaimba tu kwa sababu tunaimba, hata tukiimba vipi hatutaweza kuwabadilisha watu. Lakini kazi ya uimbaji ni kuwabadilisha watu, ni kugusa mioyo ya watu, ni kuwahudumia watu kwenye mioyo yao, ni kuwaokoa kwa njia ya nyimbo. Kumbuka, nyimbo zikiimbwa katika roho zitabadilisha na kukomboa watu wengi. Tukifanya huduma hii ya uimbaji kwa njia ya roho, tukaomba Roho wa Bwana akae ndani yetu katika uimbaji, basi kupitia nyimbo zetu tutawaleta watu wengi kwa Kristo. Jambo ambalo ninaliona kwa Israeli linapambana kumwangusha ni moja tu, kama unavyolifahamu. Moja ya jambo hili ni kuhusiana na kwenda kufanya huduma. Kwa mfano kama Tanzania amefika, madhaifu na harakati za ibilisi kumweka kwenye upande wake. Niliona pale waimbaji waitikiaji wameletwa pale, wanamchafua mafuta yake, wanaitikia wamevaa hovyo hovyo, wamevaa kikahaba kahaba. Waimbaji hao wamevaa kikahaba kahaba, wanaomuitikia waimbaji wa Tanzania waliokataa kweli ya Bwana. Sasa wameenda kuimba na Israeli pale, ndio wanamuitikia. Kwa hiyo ndio changamoto ya waimbaji wanapoanza kumtumikia Mungu katika roho, shetani anapoanza kuwatafuta na kuwashambulia, Wanajikuta wamekamatika kwa sababu wanakuwa hawako makini. Walianza vizuri, wanajikuta wameanguka. Kwa hiyo angalia kwa Israeli, amekuja kuhudumia Tanzania hapa kuimba, ilikuwa ni burudani nzuri sana za kiroho, ilikuwa ni mguso wa kiroho akiimba, lakini ukitazama nyuma utukufu umeondoka. Nilikuwa naangalia anavyoimba, kila mmoja anafurahia, anaimba katika mguso, kwa sababu kwanza limejaa tabasamu kwenye uso wake, kuna nuru, kuna mvuto. Lakini nini ambacho shetani alikuwa anakifanya kwenye tamasha la Israel kule nyuma? Waliokuwa na backup ni mashetani, ni mapepo. Wamevaa kikahaba, ndio wanaosema wanataka kuimba na Israel. Sasa huenda kilichosababisha Israeli asiweze kukemea ama kuzungumza, huenda yeye mwenyewe akawa ameona acha alikubali, kwa sababu labda ameitwa, amekutwa walioandaliwa kuimba labda ndo ni kama hao. Kwa kiufupi, nataka tu niseme sisi kama watumishi wa Mungu tusikubali mafuta yetu yaondoshwe na watu ambao wametuita kwa ajili ya kuhudumia mara fulani au tumealikwa, ukakuta mazingira hayako sawa pamoja na utumishi wako, wakakwambia wale waliokualika fanya 1 2 3, na wewe ukafata. Kama jambo liko kinyume na Mungu kwenye huduma yako, bora usifanye, kwa sababu utakayepata madhara ni wewe. Na ndio maana huwaga nawaambia waimbaji na watumishi wa Mungu wengi, usialikwe kwenda sehemu kama Roho wa Mungu hajakuagiza kwenda hapo. Je, unamuuliza Roho Mtakatifu uende? Maana yake kupitia safari ya kwenda kutumika mahali ambako Mungu hajakuagiza, hajaruhusu, unaweza ukajikuta umeingia kwenye anguko. Unaweza ukajikuta umepoteza mafuta. Unaweza ukajikuta umepoteza kabisa nguvu ya kimungu na connected yako na Mungu, na kumpata Mungu unapompoteza ni gharama sana. Watu wengi wanadhani kwamba Kristo Yesu anapoingia ndani yetu anafanyika kuwa rafiki. Tunapompata Yesu, yani tunapompoteza huwa ni gharama, huwa sio jambo jepesi tena kumpata. Huwa ni jambo gumu, kuna gharama ya kumpata Yesu. Sasa ndiyo kweli kwamba waimbaji tunatumika, wachungaji tunatumika, tujifunze katika hali ya kuenenda kumtumikie Kristo. Tusimpoteze Yesu kwa sababu ya mazingira tumeenda tu pasipo kumuuliza Roho wa Bwana. Manake tutaenda sehemu ambapo Bwana atatuacha peke yetu, kwa sababu tumeenda sehemu ambapo panamchafua yeye, panamtukanisha yeye, na yeye waga hataki kuingiliana sehemu ya machafuko, anakaaga pembeni. Kwa hiyo ukimpoteza Yesu kuna gharama ya kumpata. Kwa hiyo niwatie moyo watu wa Mungu, Roho wa Mungu tumuombe aendelee kuketi ndani ya maisha yetu. Wale watu ambao wameendelea kumkataa huyu Roho, wamekataa maonyo, basi Roho wa Mungu anahamishwa taratibu taratibu, na waimbaji wanaimba wako mwilini, wachungaji wanahubiri wako mwilini, hakuna mguso, hakuna mabadiliko. Unaenda ndani ya makanisa unakutana na ibada, ibada hiyo ni ya mwilini tu. Ukitoka hapo shida ziko pale pale, kilio kiko pale pale, maombolezo yako pale pale. Ni kwa sababu ndani ya makanisa wachungaji wanaotuhudumia, waimbaji fellowship, waimbaji wanawaabudu wote wako mwilini. Kwa hiyo tunatoka hapo tukiwa watupu. Kile ambacho kimetupeleka kwenye ibada kinakuwa hakipo. Hakipo kwa sababu wanaimba tu katika mwili tu peke yake. Kwa hiyo wachungaji wenyewe hawajamuomba Mungu kutupatia majibu mahitaji. Kwa hiyo wamejikuta tu wao automatically, wanaingia madhabahuni kuhubiri kwa sababu wana uzoefu. Kwa hiyo hakuna mahubiri yanayomgusa mtu, hakuna uvuvio wowote ambao wameuomba. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokuwa ndani yetu hayupo, tutahudumiwa kwa sababu tutahudumiwa kwa uzoefu, lakini hatutapokea chochote. Wangapi wanaenda makanisani sasa hivi wakatafute majibu yao, wanatoka kama walivyo. Wangapi wanaenda kwenye mikutano ya Injili, lakini wanatoka tu kama wameenda kucheza tu sifa. Wanaenda ili kwa sababu gani? Roho wa Mungu anazidi kuondolewa. Watu hawajikonekti na Roho wa Mungu, hawamtafuti Mungu tena, hawamtaki tena Mungu, wako nataka shortcut. Wengine wanatumia uzoefu wanatumia uzoefu wa wapi huku, wa vyuo vya Biblia. Kwa hiyo ni hatari sana katika nyakati za mwisho.
Na niseme tu watumishi wa Mungu, tuendelee kumshikilia Roho wa Bwana ili tuendelee kutumika mpaka parapanda itakapolia. Kumbuka kazi iliyopo sasa hivi, Roho wa Mungu anazidi kuondolewa taratibu taratibu kwenye maisha yetu. Je, kwako Roho wa Mungu amekwisha kuondolewa? Je, ni bado una connected na Roho Mtakatifu au tayari uko peke yako? Wewe Roho Mtakatifu ameshahama? Usikubali Roho Mtakatifu kuondolewa kwenye maisha yako. Nikutakie neema na baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.